Na taarifa moja ambayo imefanyika ndani kama ya siku 10 hivi. Naanza. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani limefanya misako na operation kwa takriban siku 15 kuanzia tarehe 26 mpaka leo tarehe 10. Misako na operation mbalimbali kudhibiti matukio ya uvunjaji na uhalifu mwingine. Katika operation hiyo tumekamata jumla ya watuhumiwa 23 wa makosa mbalimbali: wizi, uvunjaji, uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya kama bangi, heroin na kadhalika. Tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 23 na kete na bangi kilogramu 296 ambayo nitaonyesha bangi hapa, miche ya bangi, mirungi bunda 35, television aina ya Star Times na UK hizi ikiwa na inchi 32 na inchi 21, simu za mkononi, laini za simu 74, kati ya hizo 56 ni mpya na laini 18 zimetoka kufanya utapeli zikiwa zimesajiliwa kwa jina moja la Moses Cosmas. Yaani huyu Moses Cosmas ana laini za simu 18 ambazo simu hizo laini zote amesajili kwa jina moja, na laini hizi amekuwa akitumia kufanyia utapeli. Tuna radio, kuna speaker, deki, solar power, makoti 12 ya kampuni ya ulinzi SGA, pikipiki na pombe moshi lita 49. Sasa vitu vyote hivi tumevikamata kufuatia, kama nilivyotangulia kusema, operation ya misako tunayoifanya ya kudhibiti uhalifu wa matukio ya uvunjaji, wizi na utapeli. Sasa wewe fikiria, kuna Mtanzania ana laini 18 ambazo amesajili kwa jina moja, Moses Cosmas, na simu hizo sasa ametumia kitambulisho kimoja cha NIDA. Sasa huu ni uhalifu mkubwa. Kwa hiyo anaweza akatumia line hii akakutukana, akatumia line hii akatapeli pesa, akatumia line hii akachukua chochote. Sasa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.